Hivyo kweli wewe aje mtu nyumbani kwako kukutembelea rafiki yako, alafu amkute mtu unaishi naye wewe ndo mkeo, lakini jinsia yako mwanaume mwenzio, alafu anakuja anamuuliza bwana fulani yuko wapi? Ah, mume wangu katoka, lakini mwanaume anayeongea hivi. Ah, jamani. Basi akija mwambia rafiki yako alikuja, aya shemeji karibu. Ah! Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe kwenu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa hapa kwa wakati huu na hasa kuja kuzungumzia kadhia hii nzito ya ushoga. Hili jambo ni zito, jambo ambalo kama aliyenitangulia alivyozungumza kwamba lengo kuu ni kupunguza watu wasiongezeke katika huu ulimwengu. Ikiwa mwanaume kwa mwanaume watakuwa na mahusiano, hakuna kuconceive, hakuna kupata ujauzito. Kwa hiyo hawezi kuzaliwa mtoto. Hata mwanamke kwa mwanamke hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo lengo ni kupunguza watu wasiongezeke, na hii ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Na huu mtandao wa Twitter tunaiomba serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika uongozi wake. Tunaiomba serikali ifungie hii Twitter kwa sababu itatuharibia watoto. Watoto wataharibika, na watoto ndo viongozi wa kesho. Ikiwa tutakuwa na viongozi mashoga, viongozi wasagaji, hiyo nchi itakuwa nchi ya laana na nchi isiyokuwa na kheri yoyote na baraka. Kwa hiyo tunaiomba serikali iliangalie kwa kina hili jambo na itusaidie kuifungia Twitter isiendelee kufanya kazi, kwa sababu inatuharibia jamii. Watoto kama tulivyosema ni viongozi wa kesho, lakini watoto ikiwa wataharibiwa itakuwa nchi imeharibika. Leo imekuwa mtihani mkubwa sana. Yaani ukiangalia, ukitathmini, unaona ushoga unakuja kwa nguvu mno katika nchi yetu, na hii ni balaa kubwa sana. Bila ya kuliangalia hili tutakuwa tumefeli na hatutopata faida yoyote. Ndugu zangu, nchi hii ya Tanzania ni nchi nzuri, nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya watu waliotimia akili, wala si nchi ya watu wajinga wajinga. Sasa tusipokuwa makini tutavurugwa, lakini kuna watu wanakubali kabisa jambo hilo na wala hawana wasiwasi wowote, na hii ni hatari, tutakuja kujuta kama msemaji alionitangulia alivyosema, wali wa msibani ni mtamu, lakini sio kwenye msiba wa kwako. Tunafurahia. Siku moja nilikuwa Magomeni kwenye kahawa, nikakuta mzee mmoja anazungumzia mashoga, anasema siku hizi mashoga wadogo wadogo wana miaka 12.
Mpaka 20 wadogo wadogo, anafurahia anafurahia. Mimi nikamuuliza, hivi ingekuwa yule ni mjukuu wako au mtoto wako ungefurahia hivyo? Kanyamaza kimya, nikawaachia wazee wengine wanamshambulia, maana ni mkubwa kuliko mimi. Akawa anashambuliwa, mimi nikanyanyuka nikaondoka. Usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Kwa hiyo si jambo la kufurahia, ni jambo la kuhuzunika kweli kweli. Hivyo kweli wewe aje mtu nyumbani kwako kukutembelea, rafiki yako, alafu amkute mtu unaishi naye wewe ndo mkeo, lakini jinsia yako mwanaume mwenzio, alafu anakuja anamuuliza, bwana fulani yuko wapi? Ah, mume wangu katoka. Lakini mwanaume anayeongea hivi. Ah, jamani. Basi akija mwambia rafiki yako alikuja, haya shemeji karibu. Ah! Balaa kubwa sana hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa nini? Kwa sababu vijana wanaweza wakajikuta wanarithi tabia zisizofaa. Hii jamii inaonekana iko wazi. Leo wako vijana wanavaa hereni, wanatoga masikio, wanavaa vipini, wanatembea, wanasuka nywele, kwa sababu tunaona wajinga fulani wako Ulaya kule wanafanya vitu kama hivi, na vijana wetu imefikia mahala sasa wanavaa midebwedo, imefikia mahala vijana wetu wanatoga mahereni, imefikia mahala vijana wetu wanavaa vipini, yani wanaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Na niseme tu kwamba athari ya jambo hili ni kubwa, kwa sababu jamii yoyote ile isipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ikamuasi Mwenyezi Mungu, adhabu inapokuja haitatazama watu gani waliokuwa wameshiriki katika jambo hilo. Wale wote ambao watakuwa wanaishi katika eneo husika, adhabu itawapata na itawakwaza. Tuliona hapa gharika ya tsunami, namna mafuriko ya tsunami yalivyoleta madhara katika ardhi. Walikufa waliomwasi Mungu na wale wasiomwasi Mungu. Tunapoendelea kufanya vitu vinavyomkorofisha, kumkera na kumuudhi Mwenyezi Mungu, itakapokuja adhabu katika nchi yetu haitachagua mcha Mungu, haitachagua mtu mbovu, haitachagua mwema wala haitachagua mbaya. Tunayo sababu ya kufanya hivyo ili kuhakikisha tunalinda maslahi ya nchi na tunalinda tamaduni za nchi. Na nchi yetu pia hii inatakiwa iige kwa nchi za wenzetu. Ziko baadhi ya nchi za Afrika zimekataa kabisa swala la ushoga na wamefanya maamuzi makali serikali zao ili kuhakikisha kwamba jambo la ushoga na mahusiano ya jinsia moja hayaendelei katika nchi hizo. Na mimi naamini kabisa tufanye hivi kwa maslahi ya nchi yetu. Tusihofie njaa, tusihofie shida, tusihofie dhiki wala misaada ya watu wa nje ambayo pengine inaweza tukahofia tusije tukakosa misaada. Ni bora tukose misaada, tuwe karibu na Mungu na Mwenyezi Mungu atatubariki. Madhara ya ushoga katika jamii ni makubwa, madhara ya usagaji katika jamii makubwa, na madhara ya mahusiano ya jinsia moja katika jamii ni makubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa dhati ya moyo kabisa, kwa heshima na taadhima, kama inaamini viongozi wa dini ni sehemu ya ushauri na mchango wa ustawi wa taifa hili, walitazame jambo hili kwa kina, wakemee jambo hili kwa vitendo, na wafunge mtandao wa Twitter na mitandao mingine yote yenye mfano wa hivyo, ili kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa salama. Hatutamani kuona Tanzania ya mashoga, hatutamani kuona miaka 20 ijayo mkuu wa mkoa shoga, mkuu wa wilaya shoga, waziri shoga, mwingine basha. Hatutamani kuona Tanzania hivyo. Tunatamani kuiona Tanzania inayofuata maadili na ustawi wa jamii ambao Mwenyezi Mungu ameutunuku kwa nchi hii. Ametuleta duniani wanadamu, ametupa sheria, ametupa hukumu, ametupa utaratibu wa kuishi. Jamii inayoamua kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, hiyo inapaswa kukemewa, inapaswa kuzomewa, inapaswa kupigiwa kelele bila ya kujali tunamuudhi nani, ana cheo gani, ana nafasi gani. Tuko tayari kusema popote, Tanzania ushoga haiwezekani. Tanzania kupromoti ushoga Haiwezekani, na tunaiomba serikali itunge sheria kali za mtu yoyote atakayepromoti ushoga nchi hii akione cha mtema kuni, kwa sababu madhara ya ushoga ni makubwa zaidi kuliko madhara mengine yoyote watu wanavyoyafikiria. Nimetumia fursa hii kuzungumza nanyi ili kutoa maoni yangu kama kiongozi wa Kiislamu na kutaka kuonyesha namna gani sheria inavyokataza ya dini juu ya masala ya kukutana kinyume cha maumbile na ishu nzima ya ushoga. Ni matumaini yangu serikali ni sikivu, italisikiliza jambo hili, italifanyia kazi na itatusaidia kutekeleza maoni haya ya viongozi wa dini ili kuipa ustawi nchi hii, kwa sababu huko mbele mtakwenda kutupa shida. Hatutamani kuona siku moja imamu shoga, hatutamani kuona siku moja padri shoga, hatutamani kuona siku moja sijui shehe shoga au mchungaji shoga. Hatutamani kuona hilo. Ili kuzuia hilo, ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Asanteni kwa kunisikiliza.